Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za saizi, tunaweza kupungiana mikono hivi? Mna nini? Nikitokea tu mnaanza kucheka hata sijaongea. Mna matatizo gani? Ili box niliyoshika hapa mkononi ni zawadi nilipewa hii, na aliyenipa ni mke wangu. Sio kama najidai, najaribu kusema kitu fulani uelewe. Ili ni boxi nilipewa zawadi ya simu. Nakumbuka ilikuwa wiki moja iliyopita. Ukifungua hili box, nitalifungua, nitatoa baadhi ya vitu. Ndani ya hili box kuna vitu vifuatavyo. Cha kwanza ambacho kiko humu ndani simu. Kifungua tu utaikuta simu. Lakini cha pili ambacho kiko humu ndani kuna chaja. Cha tatu kuna USB ambayo ukichomeka kwenye chaja, unachomeka kwenye simu, inasaidia moto kupita. Lakini cha nne ambacho kiko humu ndani kuna earphone ya kusikilizia. Kama nina vitu binafsi, tuko watu wengi, sitaki wengine wasikie, naweza kuichomeka masikioni, nikachomeka kwenye simu na nikafanya mawasiliano bila mtu mwingine kujua. Lakini cha mwisho ambacho kiko humu ndani kuna kitabu kinaitwa instruction book. Hichi kitabu kilichokuwepo humu ndani kinanipa maelekezo namna gani ninavyopaswa kuitumia hii simu. Nisikilize vizuri. Hii simu niliyoishika kabla haijatengenezwa ilikuwepo kwanza kwenye wazo la mtu. Hiki kitu unachokiona hivi hivi mpaka package ilivyo, kabla hakijatokea, kuna mwanaume mmoja duniani ama mtu mmoja alikifikiria kwanza kichwani. Wana psychology wanasema hivi, ubongo wa mwanadamu wanaugawa sehemu mbili, lakini ubongo umeunganika. Sehemu ya kwanza wanaita conscious mind, wanasema ni mahala ambapo ubongo unafikiria. Yaani sasa hivi ikitokea mtu akaniambia we mpuuzi, ubongo utakao oji ni conscious mind, utasema hivi we ni mpuuzi sio? Na wakati huo siongei, ila nimesikia nafikiria ndani bila kuzungumza na mtu mwingine. Alafu naweza nikajiambia hivi sio. Nikishajiambia sio, hii conscious mind inahamisha hiyo taarifa inapeleka kwenye ubongo wa pili, ambao kazi yake yenyewe huo ubongo ni kutunza, na hauishii kutunza. Kile ninachokitunza kwenye ubongo ndo kinanifanya kuwa mimi. Na wana psychology wanasema kwenye huu ubongo wa pili unaoitwa subconscious kuna nguvu isiyo ya kawaida, wao wanaita infinite power. Sasa mimi niliyosoma elimu ya dini, hii nguvu wanayoiita isiyo ya kawaida ndipo mahala ambapo Mungu anawasiliana na mtu. Nisikilize vizuri. Aliyetengeneza hii simu, wazo lilipotokea la kumwambia buni kitu hichi kifanye hivi kitokee hivi, hilo wazo lilikuja kwenye subconscious ndani ya ubongo wake kabla halijatokea nje. Na inawezekana kabla hajatengeneza hichi kitu alianza kuwa na sababu kwamba nahitaji kurahisisha mawasiliano, lakini ili nitengeneze kitu cha kuwasilisha mawasiliano, napaswa nibuni kitu kitakachosababisha hilo zoezi liwe rahisi. Hiki kitu nitakitengenezaje? Huyu mtu akakifikiria, aliporidhia akakitengeneza. Lakini katika kufikiri kwake nina uhakika alikuwa na hili pia. Hiki kifaa nikishakitengeneza, sasa nikishakitengeneza kitatumia nini? Ndipo akaongeza vitu vingine. Nahitaji kutengeneza simu, lakini hii simu itahitaji kuwa na chaja. Nahitaji kutengeneza simu, lakini hii simu itahitaji kuwa na USB, maana kuna wakati nitahitaji kuhamisha vitu. Nahitaji kutengeneza simu, lakini kuna wakati nitakuwa kwa watu wengi, nataka nisikie mimi, wengine wasisikie. Haya yote ni mawazo ambayo hayakuanguka, wala sio eti yalitokea ghafla. Ni mwanaume tu mmoja alikuwa akikaa akafikiri, kisha akakitengeneza hichi kitu. Sasa hichi kitu ambacho nakisema kwako, kazi zake kubwa, kina makusudi, na la pili kina instruction. Makusudi ya simu ni kuwasiliana. Hii simu ukisema uitumie nje na makusudi yake haitatumia. Eti uamue iwe gari, haiwezi kuwa nini? Kwa sababu yenyewe kazi yake ni mawasiliano. Lakini ndani ya hili boksi viko vifaa vingi. Nisikilize, USB haiwezi kuwa simu, ila ina umuhimu sana ili simu ifanye kazi. Ukija kwenye earphone, sio simu, Lakini ina umuhimu mkubwa sana kwenye simu. Kwa hiyo vitu vilivyokuwepo humu ndani vinategemeana. Nisikilizeni, sisi wote tuliokaa hapa tunaojiona hapa, yuko naye aliyekufikiria kabla hajakutengeneza. Sijui kama unanielewa. Kuna mtu, nikisema mtu namkosea. Mungu kabla hajakutengeneza uwepo, cha kwanza aliangalia purpose. Nataka nimtengeneze Pastor Peter kwa sababu gani? Akafanye nini? Sikiliza vizuri. Kwa kipindi gani? Maana hata simu zina mwisho wake. Kwa hiyo kumbe mimi siko tu kama taila duniani. Sio eti ni kitu kalikotelekezwa. Hapana, yuko aliyenifikiria, akabuni, akatimiza, akanifanya niwepo ili mimi niweze kujielewa na kujua namna gani napaswa kutumika. Ni lazima niende kwenye instruction, maelekezo. Ndio maana humu ndani ya hichi kijitabu, hichi kijiboksi, ukifungua humu ndani kuna kitabu. Ingawa mimi sina kazi nacho hicho kitabu. Humu ndani ukifungua kuna kitabu. Hichi kitabu kinasaidia kwenye matumizi ya hii simu. Lakini angalia binadamu tulivyo. Wengi wa binadamu hawafanyi hichi kitu kwa uaminifu. Binadamu wengi wao wakinunua simu, kanunua simu, kaichaji, alafu atakuja kwako, nisaidie kuupload kitu fulani. Hivi message zinatoka hivi, wakati kila kitu kiko kwenye nini? Kwa hiyo kumbe mimi ambaye ni binadamu na wewe uliokaa hapa, nisikilize vizuri. Kuna watu wengi leo duniani hawaishi kwa makusudi walioumbwa, ila wanaishi kinyume na Mungu anavyohitaji wawe. Kwa nini? Kwa sababu hawarudi kupata maelekezo wao ni wakina nani na wanapaswa waishije. Na kwa sababu hiyo wengi hatujaishi makusudi. Lakini la pili linalonisikitisha mimi, watu wengi yeye ni chaja anataka kuwa USB. Yeye ni chaja anataka kuwa simu. Unajua hata kanisani wako watu ambao Mungu amewabariki wana karama ya kuimba. Lakini tuko wengine hatujabarikiwa ila tunapenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sina karama ya kuimba ila ninapenda kuimba. Angalia tulivyokuwa wajinga. Huyu aliyepewa uwezo wa kuimba eti mimi namchukia. Nasahau mimi ni USB na yeye ni simu. Ni vitu viwili. Lakini angalia, mwenye simu atatembea na simu kote kila aendapo, lakini wewe ni shahidi, kaitunza chaji sehemu atakayoipata. Yaani akirudi tu simu imepungua, thamani ya simu haionekani, lazima atafute chaja. Nisikilize uliyekaa hapa, usijidharau, una kitu ambacho hakuna aliye nacho duniani. Na usipoteze muda wa wewe kuhitaji kuwa mwingine, kwa sababu hakuna mwingine kama nani. Na kuhakikishia siku wewe ukifa hatutampata mwingine kama wewe. Mimi nilijifunza hicho kitu, nitafundisha mbeleni. Nilitafuta kujijua mimi ni nani. Ninaposema kwenye box kuna vifaa vingi, hata duniani watu tuko wengi. Humu duniani kuna mtu anaitwa grupu la sanguine, kuna grupu la watu wanaitwa choleric, kuna grupu la watu wanaitwa melancholy, kuna grupu la watu. Kwa hiyo kuna magrupu. Sasa mfano mimi grupu langu ni sanguine, mimi nayeongea na wewe. Na ninajijua kabisa mimi naongea. Na nilipogundua mimi ni muongeaji, nikajua siri itakayonisaidia niongee vizuri, nitafute vitu vya maana viingie akilini ili niviongee. Kwa sababu yuko sanguine ambaye hana kitu cha maana, akisimama kuongea ni timu za mpira kwenda mbele, ambavyo havimjengi na kumsaidia. Nini ninachojaribu kusema? Ni vizuri kujijua, lakini usiishie kujijua. Ukitaka kuelewa exactly wewe ni nani, Mungu amekuumba kwa kusudi gani, lengo la Mungu kukuweka duniani ni lipi, na kushauri, rudi kwa Mungu mwenyewe aliyekutengeneza. Kwa sababu ndiye anayeweza akakwambia wewe ni nani na Mungu sehemu anayotumia kuongea na wewe ndio niliyoisema inayoitwa subconscious mind. Ndio maana kitabu kinaitwa Makusudi ya Uendeshaji wa Maisha. Kwa Kiingereza wanasema Purpose Driving Life. Kina haya maneno kinasema, if you want to know why you were placed on this planet, you must begin with God. Ukitaka kujua kwa nini huko hapa duniani. Ndio maana jana niliwaambia mahusiano ya kwanza tutakaojifunza ni mahusiano yako binafsi na nani? Na Mungu.
Kwa sababu wengi wetu tunafikiria kuoa na kuoana, wengi wetu tunafikiria kufanikiwa kimaisha, lakini tunasahau thamani yangu haiwezi kuwa ina maana duniani kama kwanza sijamuelekea aliyeniumba ili anidhihirishie mimi ni nani na ninapaswa kufanya nini duniani. Nikishaelewa hivyo hilo jambo, vilivyobaki vyote kwangu ni nini? Ni rahisi na vitawezekana, na nina uwezo wa kufanya vitu vikubwa duniani. Na ndio maana ukishajijua wewe ni nani, hakuna mtu atakayekutishia kwenye hii dunia. Nikupe mfano mbaya. Hivi ikitokea mtu akaja hapa sasa hivi, samahani nimesema mfano mbaya, tunajifunza. Akasimama hapa mbele akaniambia hivi, wewe ni mwanajeshi. Swali la kwanza, mimi ni mwanajeshi? Si sio? Haya, neno hilo hilo lakini nalibadilisha. Haje mwingine hapa mbele aniambie hivi, anitukane, aniambie wewe ni mshenzi. Neno wewe ni mshenzi na neno wewe ni mwanajeshi lina utofauti. Cha kwanza, akiniambia wewe ni mwanajeshi, nagundua sio. Kama sio, nakasirika. Na amaki, na paniki. Najua tu huyu amenikosea. Alichokisema sio nani? Lakini akija akaniambia wewe ni mshenzi, bado ninajiuliza, mimi ni mshenzi? Sio. Alichokisema sio. Naendelea na maisha yangu. Lakini shida ya binadamu walivyo, kuna neno uambiwi wewe ila unajiambia mwenyewe. Yaani mimi nikija nikakwambia hivi, wewe ni mshenzi, afu unaanza hivi, yaani mimi ni mshenzi? Sijui unanielewa ninachokisema? Hakuna kitu muhimu kwenye hii dunia kuliko vitu vyote kama kujijua wewe ni nani, na ninakuhakikishia utaepukana na mengi. Na hata utakuwa na hofu na maisha, kwa sababu mtu hawezi kukuelekeza wakati wewe ni wewe na yeye ni yeye. Ngoja nikusogelee karibu. Umewahi kuwaona wakina mama fulani kanisani, ukija umevaa vizuri anaanza kuambia hivi, gauni lako zuri, umependeza, ila hapo katikati ungelibana na wewe. Umewahi kukutana na wamama hivyo? Umewahi kukutana nao? Alafu wewe ulivyokuwa mjinga, ukitoka hapo umekasirika eti. Yaani kuna wamama kanisani sijui wakoje. Eti gauni langu anasema ningelibana. Alichokizungumza pale sio wewe, kazungumza yeye. Yaani yeye ndo anajielezea kwako kwamba hili gauni lako zuri, ila mimi ningelibana. Sasa wewe unachokasirika unakasirikia nini? Kwa hiyo kwenye dunia tunayoishi, mimi niwauzie wazo, uhusiano wa kwako na Mungu ni muhimu kuliko aina zingine zote za uhusiano zilizobaki. Zingine zote ni rahisi mno, hata hizo nitakazoziendea wiki ijayo, sijui kutafuta mchumba, sijui kwenye ndoa. Kama umejijua we ni nani, hata utakuwa na pressure ya kupata mwenzi. Kama umejijua we ni nani, nakutangazia hapa, hata maisha yako hayatakuwa magumu. Huwezi kushindwa kufanikiwa kama umejielewa. Shida kubwa tulionayo, mnisamee, 80% ya watu wanaishi ila hawajijui kwenye hii dunia. Wako tu, wao wanaamka asubuhi kazini na anaenda kazini huku analalamika. Yaani asubuhi ameamka anaoga, utamsikia hizi kazi hizi Mungu tu anajua. Lakini wakati huo anaoga ili aende wapi? Yaani ukisikia huo wimbo unagundua kabisa huyu afanye nini? Lakini anayefanya anachojielewa, anachokifurahia, haamshwi, ila kuna ka feeling, kuna ka kitu fulani hivi. Mimi napenda kusoma vitabu. Kuna wakati naamkaga usiku, yani muda wangu wa kusoma vitabu ni alfajiri, lakini kuna wakati naamka saa 8 najikuta tu moyo unasema, yani nasikia raha kwenda kufanya nini? Sio nalazimishwa. Lakini wewe kazini kwako unaendaje? Yaani ukiamka unaanza hizi kazi sijui mpaka lini, Mungu ingilia kati, ndio unaelekea bafuni hapo. Unafanya usichokipenda, unafanya ambacho sio wewe, na baada ya kuenjoy kwenye dunia unateseka. Nataka nikuuzie wazo. Anza kumgeukia Mungu kwanza, ili Mungu akuonyeshe wewe ni nani, unapaswa kuishiji, kakuumba kwa makusudi gani, na kuhakikishia ukivimasta hivyo vitu hautakuwa kama wengine. Utakuwa mtu wa tofauti. Sasa nikupe mfano michache tunapokwenda kuhitimisha. Sikiliza. Mungu alivyotuumba ametoa makusudi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 na 26, 27 na 28, kuna madhumuni Mungu aliyoyasema ya kukuumba. Haya nayazungumzia madhumuni ya pamoja. La kwanza, Mungu anasema hivi, tumfanye mtu kwa mfano. Yaani mahala kokote mimi nitakapokuwepo, mimi ni kielelezo cha kumuelezea nani? Mungu. Kwa hiyo kila nitakachokifanya nitakifanya kwenye hali ya juu. Kama Mungu yeye anajiita hivi katika kitabu cha Zaburi 24, mbingu na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana. Kama mimi nimeumbwa kwa mfano wake, unafikiri mimi ni nani kwenye hii dunia? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Nina vitu vikubwa Mungu alivyoweka ndani yangu.
Mimi ni mtu wa thamani kwa sababu niko duniani nikimwakilisha nani? Mungu. Lakini cha pili, Mungu mwenyewe kasema kusudi la pili aliloniumba, ameniambia hivi, nikamiliki na kutawala. Swali, unakaa kwako umepanga? Mbona mmenikasirikia? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmiliki na ni mtawala, lakini wewe ni shahidi, 67% ya Watanzania hatukai kwetu. Halo? Kwa nini hatukai kwetu wakati wewe ni mmiliki na ni mtawala? Ni kwa sababu bado hatujarudi kwa aliyefanya nini? Aliyetuumba. Niamini hichi ninachokwambia, utakaporudi kwake utajijua, utajielewa na utaona mabadiliko maishani mwako. Lakini cha tatu, sikiliza, Mungu alinibariki mimi. Sasa hivi siendi kuomba ili nibarikiwe. Nilishabarikiwa. Kwa hiyo niko duniani kuthibitisha mibaraka ya Mungu maishani mwangu. Siendi tena kuomba kubariki, maana Mungu alisema ametubariki tukazae, tuongezeke. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwa maisha yangu, alinibariki na ameniweka kwa makusudi maalum. Kwa hiyo mimi sio nategemea kusubiri mibaraka. Wewe hapo ulipokaa ni mbaraka. Ila tu kuna miluzi na kelele nyingi zinazopoteza focus ya kudhihirisha uwezo Mungu aliyouweka ndani yako. Kwa nini unapotea? Nitakwambia siku zijazo. Wengi hatujijui, aidha kwa sababu ya malezi. Niwape mfano unanihusu mimi. Wakati niko kidato cha sita, uzuri leo babangu mzazi yupo hapa. Wakati niko kidato cha sita, nilikuwa na rafiki yangu mmoja yuko Dodoma. Tulikuwa tunajiita madokta, tulikuwa tunasoma PCB. Unajua wanaosomaga PCB wanajikuta hivi, umewahi kuwaona huko shuleni eh? Wanajiona. Yaani unaweza tukamwambia, bwana unasoma afu anataja paka kombi. Nasoma niko PCB. Na alikuwa anaona sifa. Kwa hiyo nakumbuka mimi na mwenzangu tulikuwa tunajiita, yani tuliacha kuita majina yetu, tunajiita kabisa dokta. Dokta. Kanisa nililokuwa ninasali, wazee walinifuata nyumbani, wakaniambia, mwanetu, ukimaliza kidato cha sita tunataka tukupeleke tukulipie kwa gharama zetu ukasome uchungaji. Nikamwambia, nani? Mimi dokta na uchungaji? Wazee nawaheshimu. Nitamtumikia Mungu hata nikiwa katika nini? Sasa ndo tukafanya mtihani wa form 6. Mnataka niseme matokeo? Hayakuwa mabaya, hayakuwa mazuri, ila hayakuniruhusu kuendelea udaktari. Sasa angalia ujinga uliokuja. Baada ya kuona siwezi kuendelea udaktari, nikajiuliza wapi naweza kwenda. Sikia, sio ninachokitaka, sio kusudi la Mungu, ila matokeo ndio yananielekeza niende wapi. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma degree ya computer science. Angalia ujinga, ninachokisoma sio mimi, sio kusudi, sio Mungu ameplani niwe hivyo. Lakini kwa nini nakisoma hiko? Ni mitihani na mazingira yakanitwist kwenda sehemu ambapo sio. Na nikamaliza, nikafanyia kazi mwaka huu. Niko kwenye uchungaji leo mwaka wa 11 sijui. Lakini ninasema mbele zenu, mimi niliumbwa kuwa hapa nilipo. Na ninafurahia ninachokifanya. Sasa angalia, nimeshare tu kuhusu mimi. Kuna watu wangapi leo duniani ambao hawaishi wao, wanaishi kutokana na malezi, wanaishi kutokana na matokeo, wanaishi kutokana na stori za watu wengine walizowahadisia. Kuna watu leo duniani hawaishi wao, wanaishi kutokana na maelekezo ya watu ambayo sio vile ambavyo Mungu alimuumba. Kwa hiyo mimi nikuuzie wazo, tunaposema mahusiano ya kwako na Mungu, sizungumzii tu ufalme wa Mungu. Yesu anakuja. Sikiliza, hapa duniani Mungu alikuumba. Kabla hajakuumba alikuwa na task anataka uifanye. Kwa hiyo Mungu mbinguni aliangalia, na muhitaji mchungaji wa aina fulani, na muhitaji daktari wa aina fulani, ndipo Mungu akakaa akakutengeneza. Lakini kuja kwako duniani kukasababisha madhara. Sasa nitakuonyesha ule mfano wa jana ambao niliuishia njiani, uone madhara yaliyosababishwa duniani. Wale rafiki zangu naomba mje watatu tumalizie dakika zetu zilizobaki. Wale rafiki zangu watatu njooni hapa nimalizie ule mfano wa jana. Ukifungua kitabu cha Warumi, nilisema jana kitabu cha Warumi kani kama ndo wale wa jana eh? Si ndio? Ni wapya? Sawa. Hata kama wapya tutaelewana tu. Ukifungua kitabu cha Warumi 7, kitabu cha Warumi 7 fungu la 28. Kitabu cha Warumi 7 fungu la 28 nitahadisia, inaelezea vitu vikubwa vitatu.
Kitu cha kwanza ambacho kinaelezewa kwenye Warumi 7, kitu cha kwanza kinachoelezewa, ukisoma utaona, mimi nitaelezea, kinaelezea body structure, physical appearance, mwili ndio huyu. Kitu cha pili kinachoelezea Warumi 7, akili. Ukisoma hapo utaona anasema akili, it's mind au soul, ni huyu wa katikati. Na kitu cha mwisho kinachoelezewa hapo kimetajwa kama dhambi ya asili, it is a spirit. Nisikilize vizuri ujijue, alafu uanze kuongea na Mungu na kujenga mahusiano na Mungu. Na ninakuhakikishia ukinielewa hapa, maisha yako yatabadilika. Sio tu kiroho, hata kimtindo na kimwenendo. Sikiliza, huyu aliyesimama huyu hapa mbele ndio mimi. Mimi niliyesimama hapa nina hivyo vitu vitatu. Nina mwili, punga mkono mwili. We spirit. Mwili yule kule. Nina mwili lakini na akili ama ubongo na nina spirit. Spirit au roho haina mwili ila ina structure. Structure. Ina umbile. Na roho kwa sasa tunafahamu viko viumbe vilivyoumbwa havina mwili ila vina umbile. Mfano, malaika hana mwili. Mnaufahamu moshi? Ukichoma kitu moshi unaovuka, mnaufahamu? Moshi una physical body. Moshi huwezi ukaenda ukashikana nao mkono. Ukitaka kuukumbatia unapitiliza. Kwa nini? Kwa sababu una structure, una umbile lakini hauna mwili. Sasa aliyeumbwa kuwa na mwili, kiumbe aliyeumbwa na Mungu kuwa na mwili ni binadamu peke yake. Sikiliza, shetani hakuruhusiwa kuingia kwenye bustani ya Eden kwa sababu hana mwili. Malaika walipokuwa wanahitaji kutembelea kwenye bustani ya Eden, walikuwa wakija na miili yao sawa, lakini hawana access ya miili kama ya Adamu. Ndiyo maana Mwanzo 3 fungu la kwanza, nyoka kiumbe na shetani ambaye alikuwa malaika mkuu, pastor atamfundisha hapa. Shetani wakati anataka amjaribu mwanadamu, cha kwanza alichokifanya shetani aliingia kwa mwili wa nyoka. Naomba niishie hapo, muda umeniishia. Kesho nitaendelea hapa hapa nilipoishia. Nataka nikuonyeshe namna Mungu anavyoweza kuwasiliana na wewe ndani, akaonyesha makusudi yako na ukayatimiza malengo yake. Mungu awabariki. Mungu akitujalia tutaendelea kesho. Tuinamishe, tuombe kwanza. Nani? Roho usiondoke, tuombe. Tuinamishe vichwa tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni. Tunashukuru kwa hili uliotufunulia leo. Tunajiweka tena wakfu mikononi mwako, tubariki na kutusaidia kujitambua na kujijua na uwezo uliouweka ndani yetu, ukalete mbaraka na mabadiliko, sio tu ya maisha kiroho. Tunaomba ulete mabadiliko ya maisha yetu kiroho, kimwili, kiakili na kimaendeleo katika ulimwengu tunaoishi. Naomba Roho wako Mtakatifu anayeongea kwa kupitia ubongo wetu unaotunza kumbukumbu, anza kufunua siri za uwezo uliouweka ndani ya kila mmoja, na tukajitoe kwako kuanza kuyatimiza makusudi ya namna ulivyotuumba katika ulimwengu huu, tukijiandaa kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Naomba kwa imani katika jina lako Yesu, amen. Asanteni.